Jina langu Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara yupo Catherine Simalo. Unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kumbuka siku hii ya leo pia tunayo mahojiano ya moja kwa moja, kauli yake kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Aaron Cheruiyot kuhusiana na mwaka wa 2024. Polisi eneo la Lanet Bahati, kaunti ya Nakuru wameanzisha uchunguzi kuhusiana na vifo vya watu wawili wenye umri wa miaka 37 na miaka 41 mtawalia ambao ni miongoni mwa watu waliofariki dunia baada ya kunywa pombe haramu. Wawili hao walifariki dunia wakipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Nakuru. Mwandishi wetu Moige William anatufungulia awamu hii kwa taarifa hii.
Ilianza kwa shamra shamra za Krismasi, mwisho wake ukiwa ni mauti, watu watatu wakifariki baada ya kubugia pombe. Katika kijiji hiki eneo la Lanet Bahati Nakuru, tabasamu iletwayo na msimu huu haipo tena. Dina Wamboi ni mmoja wa waathiriwa akimpoteza mwanawe watatu Stephen Mwangi mwenye umri wa miaka 41 ambaye ni miongoni mwa waliokunywa pombe haramu. Mwangi alifariki alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Nakuru.
Sairi alifika hapo kwa daktari kwa ward, Mwangi alipumua tu safari moja.
Mita chache kutoka kwao nyumbani kwa Mwangi, familia nyingine imepoteza mwanao wa miaka 24 David Wamai ambaye pia anaripotiwa kunywa pombe haramu ila alifariki nyumbani.
Nikakuta amelala hapo nje kwa varanda, nikamchukua nikamleta hapa kwa nyumba. Hakuwa na nguvu ya kwenda, ni juu ya kukunywa hizo pombe haramu. Juu hata nikimchukua iko venye alikuwa anafanya kufika hapa kwa nyumba hakuongea tena.
Familia nyingine inayoomboleza ni ya Dennis Maina mwenye umri wa miaka 37.
Asubuhi yake ya Friday ndiye aliamka na kuniambia haoni, akaanza kupapasa papasa hapa akitembea. Mimi nikaona kama ni mzaha.
Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Bahati Lilizo Shira akithibitisha matukio haya anasema uchunguzi unaendelea kubaini ilikotoka pombe hiyo inayodaiwa kuwa chanzo cha mauti haya.
Tumeshangaa kuona kwa macho zetu ati pombe ambayo imekuwa ikiongewa, pombe ambayo imekuwa ati tunasikia ati inapiganwa nayo. Hiyo hii imefanya watu wetu, marafiki zetu na madugu zetu hawako sahihi.
Kwa hivyo hii pombe imezidi hapa na ni vizuri iangaliwe.
Watu zaidi wanahofiwa kuwa huenda wameathirika na kinywaji hicho. Moige William, TV47.